Right now we are commissioning most of those projects and we are looking forward to open more of these projects. We know there was a delay of money, and everybody knows in Kenya that county government, we have not been receiving money monthly. Sometimes it takes 3 months, sometimes it takes 4 months. But I thank God because of the efforts that we have put as the county of Narok, we can see that most of the projects are now nearing completion. Mpangilio yangu ni kwamba kila constituency napea karibu siku 10 ili niweze kuzindua project zote zile ambazo tumefanya 2022, 2023. Na ninajua wakaaji wa Narok mumeona tukitembea. Ukiona hao wananchi wanakuja kutembea na mimi, ni kwamba wanajaribu kuangalia ile kazi ambayo tumeambia hawa tutawafanyia kama tumewafanyia. Na mimi nashukuru sana kwa sababu wakati nilikuwa Emurua Dikirr, watu walikuwa tu namna hii. Leo nimekuja, nilikuwa jana nimeenda mpaka huko pande ya Lang'ata Enterit kwa Narok South, watu wakatufuata wakitaka kujua kweli hii pesa tunasemanga 100 million imefika kwa wananchi ama haijafika. Na mimi nashukuru kwa sababu
Tumekuja hapa kwa sababu ya gavana kuzindua mradi huu. Ukiangalia hii mradi imechukua pesa mingi ya serikali kuundwa hii daraja. Kwa mara ya kwanza iliundwa, maji ikakuwa mingi ikazidi na ikapata kuharibu, lakini leo hii gavana ameikuja pia akairekebisha, na kwa sasa sisi kama wakaaji tunafurahi. Hii bridge ya Simba imefanya wakaazi wa pande ya Talek kupata kuaccess main tarmac road pale Sekenani na kuweza kufika mahali ambayo wanataka kwa haraka. Kwa hivyo